Tunakusudia kwamba elimu ambayo umeipata itakwenda kuzuia haya matukio ya uhalifu dhidi ya vijana wetu. Lakini huu utakuwa ni mwanzo pia wa kupata leseni. Kwenye leseni pale sisi unaidhinishwa kuwa dereva. Sasa hivi umepata mafunzo ya udereva, lakini ili uweze kuwa dereva kuitumia barabara kwa mujibu wa sheria ile ya usalama barabarani ukurasa wa 168, ni lazima uwe na leseni. Kwenye leseni serikali inapata mapato yake, kwamba unalipa kodi. Kwa hiyo unaiwezesha serikali kufanya shughuli za nini? Za maendeleo. Lakini kwenye leseni unapata uhalali wa kuwa barabarani. Na sasa hivi sheria inakutaka ili uweze kupata leseni lazima upate mafunzo, na sio mafunzo tu kutoka kwenye chuo ambacho kimesajiliwa na kinatambulika. Hapo nyuma tumekuwa na uhakiki wa leseni hizi kuweza kutambua kwamba hizi leseni tulizonazo zinapatikana kutoka wapi. Bahati nzuri nimepata mafunzo kutoka kwenye chuo cha ujenzi ambacho jeshi la polisi na serikali kwa ujumla inakitambua. Na haya mafunzo sio mwisho. Nafikiri hapa mtawezesha kupata leseni class A, sio? A na A plus au D. Okay. Lakini sio mwisho, maana yake mnatakiwa muendelee zaidi, sio uendeshe bajaji kusudia kwamba siku moja nitaendesha gari kubwa, nitaendesha basi na magari mengine, ndio? Kwa hiyo huu ni mwanzo wa kupata madaraja mengine ya leseni. Tunakusudia mafunzo haya yatasaidia kuhamasisha vijana wengine ambao wako mtaani kule kwamba hii leseni yako utakayoipata baada ya mafunzo haya itadumu kwa muda wa miaka 5, ndio? Baada ya miaka 5 utakuja tena kwetu, sisi tutakuuliza maswali. Je, ulishafanya mafunzo tena? Tutakutaka ufanye mafunzo tena kuweza kuangalia unaboresha kiasi gani. Kwa hiyo kumbe ile leseni una renew kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo lazima tuendelee kushirikiana, kwa sababu utakapokuja kwetu kama ulikuwa na matukio ya ajali, sisi tutazuia ile leseni, tutakutaka tena uende kwenye mafunzo zaidi, uanze moja, kwa sababu wewe utakuwa ulimaliza tu mafunzo lakini ukufanya nini? Ukufuzu. Kwa hiyo tutakutaka kufanya mafunzo zaidi uweze kwenda kufuzu.